Kwanza nilikuwa nashawishiwa kuomba kwa paroko, lakini mimi nikamwomba paroko kwa njia ya Ekaristi. Hiyo ni siri, ilikuwa siri ya ndani ya moyo wangu. Paroko akaniambia unakwenda kuwakilisha jumuiya pamoja na Father Victor. Nimwambia hata Father Victor ndo anasikia. Nimefurahi kuwa hapa kwa sababu lieso, wanasema lieso, ukiona mwenzako ananyolewa. So nimeona alivyoyafanya yote. Kwa hiyo hata yule anayekuja kunifundisha namna ya kutembea, namna ya kuweka mikono, fungua mikono ipakwe mafuta kwa neema za Mungu, naomba yatimie hayo. Amina. Langu kwako kusema ni kwamba nitatumia maneno ambayo mama yake Don Bosco alimweleza Don Bosco alipokuwa padre. Alimwambia, mwanangu, umetembea vyema kipindi chote hicho cha malezi. Mimi nasema kwamba kweli hata wewe umetembea vyema kipindi chochote cha malezi, na sasa umefikia kupewa daraja takatifu, umejongea altare ya Bwana. Akamweleza maisha haya ambayo umeingia ndio mwanzo wa mateso. Aliyasema hayo Mtakatifu Yohane Bosco aliambiwa na mama yake. Lakini daima kuna aliyeanza kuteswa kabla ya wewe na ameyashinda nini? Mateso. Basi ukipata yoyote magumu, kwa sababu tunaenda kuishi kwa watu, umetolewa kwa watu, umejitoa kwenye familia ambayo ni watu, umepelekwa kwa watu, umeishi na watu kwenye shirika, unakwenda kuwatumikia watu. Kumbuka hao watu wana mazuri yao na mabaya yao, na wakati mwingine mazuri yanaweza kuwa msalaba na mabaya pia yanaweza kuwa hivi. Kwa hiyo daima yule ambaye alianzisha mbegu hiyo iliyo njema ndani yako akufanye daima uwe na nguvu unapopata yote, yawe ya raha yawe ya taabu. Mimi nakutakia utume mwema na uendelee kuniombea na mimi hizi miezi iliyobaki. Basi siku moja uliosema kwamba nitakuwekea mkono afu niweke hivi pale, nitakuweka na konzi.
Haleluya! Haleluya! Basi.